Mwokozi kwanza. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, haleluya, Ataribisha pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Mlangoni mwa mji Bwana atanipisha pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Haleluya, nitamjua Bwana nikimwona Yesu Mwokozi wangu, nitamjua Yesu wangu, nitamjua mimi kwa alama za misumari. Nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba aliyetupa kibali sisi kuwa moja kati ya watu ambao wako hai. Mpendwa, uhai ni wa thamani kuliko chochote ambacho Mungu ametoa kwenye maisha ya wanadamu. Tuna kila sababu ya kusema Baba asante. Na katika maisha yako jifunze kuishi kama mtu ambaye katika mission duniani. Hatuko hapa kwa kudumu. Tuna muda mfupi sana. Tunatakiwa tumuone Mungu, tumshuhudie Mungu kwa matendo makuu. Na Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki. Anasema nalikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki akiachwa wala watoto wake wakiomba barabarani. Kwa tumeprove kwamba Mungu ni mwema. Na tuna watu ambao wamekuwa mashahidi kwamba Mungu ni mwema. Abraham amesimama akimshuhudia Mungu. Adamu amesimama akimshuhudia Mungu. Eva amesimama akimshuhudia Mungu. Yakobo amesimama akimshuhudia Mungu. Isaac amesimama akimshuhudia Mungu. Tuna mashahidi, kuna wingu kubwa la mashahidi ambao wanatudhihirisha wema na fadhili za Mungu. Lakini leo mimi na wewe kwa majina yetu tumeuona wema wa Mungu. Tuna sababu ya kurudi kwa Mungu kusema Bwana, tulisikia habari zako, lakini sasa tumeona kwa macho yetu wenyewe. Mpendwa, mtumishi wa Mungu Daudi pia akasema, angalia sana njia ya mwenye haki, mwisho wake huwa ni mwema. Kuna mwisho ambao ni mbaya, lakini mtu mwenye haki haijalishi atapita kwenye matope, haijalishi atapita kwenye shida, mwisho wake ni mwema. Kumtumikia Mungu kunalipa na kunalipa vizuri. Hivyo twende mbele za Bwana tukaambie Baba utukuzwe, Baba uhimidiwe, tupate wimbo mmoja wa kuabudu. Tumwambie Baba tunakusujudu wewe, tunakuabudu kwa sababu umekuwa ni mwema sana juu ya maisha yetu. Tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, tumeona uaminifu wako. Tunakutukuza Mungu wetu, tunakuhimidi wewe mfalme wa wafalme, tunakutukuza Mungu wetu, tunakuhimidi wewe Bwana mabwana, kwa maana wema, huruma na fadhili zako ni mpya kwetu kila inapoitwa asubuhi, katika jina la Yesu. Inua sauti yako juu, twende mbele za Bwana tukamwabudu na kumshukuru yeye katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo hai, tuseme ni mbele zako Bwana, tunalibariki jina lako Mungu wetu, kwa kuwa uaminifu wako ni mkuu kila asubuhi. Kunapokucha tunauona wema wako Bwana juu ya watakatifu, juu ya watu wako kuwa ni mwema. Mungu hujawahi kubadilika, hata pale kumekuwa na mapungufu, bado umekuwa ni mwaminifu sana. Hujawahi kushindwa, hujawahi kubadilika, umebaki kuwa ni Mungu.
Sana kwa ajili ya watu wako. Ninakusujudu, ninakuabudu asubuhi ya leo, kwa maana Mungu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya huduma yako, asante kwa ajili ya watoto wako. Tumeuona mkono wako usiku Bwana, tumeziona fadhili zako wakati tumelala, tumeuona uaminifu wako hata asubuhi ya leo Bwana. Umetupa siku nyingine njema Baba. Uumbaji wako wa dunia ni wa ajabu sana Mungu wetu, tunashindwa kueleza tunapoangalia, tukitazama na kupita barabarani, tunaangalia upepo, tunaangalia hewa, tunaangalia jua, tunaangalia ndege, tunaangalia mimea, tunainua mikono yetu juu Bwana, tunakusujudu wewe Bwana, tunakuhimidi Mfalme. Oh, tunasema asante katika jina la Yesu, kwa sababu uaminifu wako Bwana kila siku ni mpya, rehema zako Bwana kila asubuhi ni njema. Oriandorobo sebekerema rekabariandorobo shemekereba rekebariandorobo shemekerema rokoboriandorobo semekerema rekabariandorobo shemekerema keriandorobo shama ikarabosa shima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako, heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako, heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako, heri heshima na enzi yako sasa na milele. Oh, heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako, heri heshima na enzi yako sasa na milele. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Basi naomba pamoja tufungue kitabu cha Zaburi ile ya 75, itatuongoza kwa ajili ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani asubuhi ya leo tunapokamilisha shukrani zetu mbele za Mungu aliye hai. Zaburi ya 75. Tutaanza na mstari ule wa kwanza. Zaburi ya 75. E Mungu, twakushukuru. Twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu. Watu yasimulia matendo yako ya ajabu. Nitakapofikia wakati ulioamuriwa, mimi nitahukumu hukumu za haki. Ingawa dunia na wote wakaao humo wataharuki, mimi mwenyewe nimezisimamisha nguzo zake. Na aliwaambia waliojivuna, msijivune, na wasio haki msiinue pembe. Msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi. Maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye, umdhiri huyu na kumwinua huyu. Maana mkononi mwa Bwana mna kikombe, na mvinyo yake inatoka povu. Kumejaa machanganyiko, naye huyamimina, na sira yake wasio haki wa dunia watazifyonza na kuzinywa. Bali mimi nitatangaza matendo yako milele, nitamwimbia Mungu wa Yakobo. Pembe zote za wasio haki nitazikata, na pembe ya mwenye haki zitainuka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa mawili natakiwa ujue hapo. La kwanza, siko mashariki wala magharibi wala nyikani Itoka kwa heshima. Watu duniani wanahangaika kutafuta heshima. Heshima ni nini? Heshima ni kuwa na uwezo wa kuweza watu kukuona kwamba ni wa maana. Mojawapo kati ya vitu ambavyo watu wanatumia kuweka heshima ni pesa. Kwamba pesa inafanya watu wamheshimu mtu kwa sababu anaweza kuwapa chakula, anaweza kuwapa malazi, anaweza kuwapa mavazi. Kwa hiyo unaposema habari ya heshima, wanadamu wote wanatamani kuheshimiwa. Na ndio maana kuna watu kabila fulani katika nchi ambao ukiwafanyia kuwavunjia heshima wako tayari hata kwamba bora wajinyonge. Wanasema bora lawama kuliko fedhea. Mwanadamu yoyote aliyeumbwa na Mungu anategemea kuwa na utukufu fulani ambao Mungu amemweka nao. Na wanadamu wengi wanakataa kufedheheshwa. Ukisoma katika ripoti mbalimbali za pombe, watu wanakunywa pombe sana. Wengi ni kwa sababu walifedheheshwa wakaamua kuondoa, wanasema una postpone ile fedhea. Kwa anaamua kujibalaguza kwa kutumia pombe ambayo haijawasaidia hata mmoja, kwa sababu utaendelea kunywa pombe mpaka milele. Kwa watu wametumia njia nyingi kwa ajili ya kujenga heshima. Kiongozi wa serikali ambaye ni mkubwa anajenga heshima kwa sababu anakuwa na jeshi. Kwa watu hawamheshimu sio kwa sababu wanamuona kwamba ni wa maana. Kuna watu wachache ambao viongozi wa serikali wanaheshimiwa au wakuu wa nchi kwa jinsi walivyo, kwa sababu wana hekima Mungu amewashushia kutoka kwao. Lakini wengi unakuta wanatumia vyombo vya nguvu kwa ajili ya kuleta heshima. Kwa mwanadamu yoyote anatamani kupata heshima. Lakini leo asubuhi ukisoma katika Zaburi ya 75 mstari wa 6 anasema heshima haitoki mashariki wala magharibi. Unataka kuinuliwa kwenye masomo yako, unataka kuinuliwa kwenye kazi yako, unataka kuinuliwa kwenye biashara yako kwa kuheshimiwa. Anasema bali Mungu ndiye ahukumuye, umdhiri huyu na kumwinua huyu. Unapoinuliwa kuna heshima. Ukiendelea kuwa hivyo ulivyo, watu hawatakuheshimu, mpaka watoto wadogo watakucheka. Lakini ukienda katika kiwango fulani, Mungu akikupa neema, ukapewa ukwasi na kila kitu, heshima itakuja. Lakini zaidi maandiko yanasema kwamba ni Mungu ndiye anaweza kukupa heshima. Kwa wanasema kwamba kumwabudu Bwana, kumheshimu Bwana, kumhimidi Bwana, kumsujudia Bwana na kumtii Bwana ndio chanzo cha nini? Cha hekima. Kwa hekima inakupa heshima. Kwa ukiwa na hekima utapata heshima. Kwa nini? Kwa sababu watu watapenda kusikiliza ushauri na mawazo yako ambayo inakuheshimisha kwenye watu. Kwa kuna wengi wanatumia njia nyingi. Wengine wameua kwa ajili ya heshima. Wengine wametumia nguvu kwa ajili ya kupata heshima. Lakini leo asubuhi napenda nikwambie, Mungu ndiye ahukumuye. Umuinua huyu na umdhiri huyu. Ndio maana kuna watu waliinuka na heshima kubwa leo hawapo duniani. Kuna watu walikuwa na nguvu nyingi leo hawapo duniani. Asubuhi ya leo napenda tena na somo kwa ajili ya maombi inaitwa nguvu ya kwenda kwenye kiwango kingine. Nguvu ya kwenda kwenye kiwango kingine. The grace to go to next level. Hakuna mwanadamu anataka kukaa pale alipo kwa muda mrefu sana. Nani anatoa nguvu ya kwenda kiwango kingine? Mungu. Unapataje nguvu ya Mungu kwenda kiwango kingine? Maombi. Kwa lazima ujue vitu na connect. Kuna watu wengine wanategemea farasi, wengine wanategemea baba zao, wengine wanategemea mawaziri, wengine wanategemea wakuu, lakini sisi tutamtegemea Bwana. Hakika wao wameaibika na wameanguka, lakini sisi tumesimama na tunamtukuza Mungu. Ukiangalia Zaburi ya 75 mstari wa 10 anasema, pembe za wasio haki nitazikata na pembe za wenye haki zitainuka. Kuna pembe za kuweza kuinuka. Kwa jitahidi kwenda kumwabudu Bwana na kumwamini yeye, kwa sababu ndiye akipendezwa na moyo wake atakuinua. Wengi hapa ninaona mkiingia katika viwango vingine vya maisha katika jina la Yesu. Mnapoendelea kuwa katika mlima huu hamtabaki kama mlivyo. Mungu anawatoa katika chini na kuwapeleka kiwango cha juu. Ni Mungu amtoae maskini kutoka kwenye vumbi na kumpeleka kumketisha na wakuu. Ninaona kila mmoja akiingia kiwango kingine katika maisha. Wa Israeli walipokuwa wanasafiri kutoka nchi ya Misri kwenda Kanaani, walifika hatua wakazunguka kwenye mlima kwa muda mrefu, wakasema amechoka. Na walipofika ikabidi watake kwenda kiwango kingine ambapo ni kwenda nchi ya Kanaani. Fika hatua kumwambia Mungu, yes, nimekuwa sasa, lakini nataka kwenda kiwango kingine cha kiroho, kiwango kingine cha maombi, kiwango kingine cha kufunga. Juzi tulikuwa na maombi ya kufunga hapa, kuna mtu akaniambia kwa mara ya kwanza nimeweza kufunga angalau siku masaa 24 mpaka 30. Ni kiwango kingine, you are moving next level.
Kwa hiyo you never go back to the next other level. Unapokwenda kwenye next level, maana kuna utukufu wa next level. Kuna heshima ya next level. Natamani kila mmoja pia aingie katika next level ya kusoma maandiko. Kwamba ifike hatua kumaliza Biblia mwaka huu kabla 2022 haujaisha, kitu cha kawaida. You move next level. Mwakani unasoma mpaka mara mbili. You move to next level. Natamani kila mmoja wenu hata kwenye mambo ya fedha, unachopata shilingi mbili tatu, uwe na uwezo wa kwenda kwenye next level ya kusave. Natamani hata katika maisha ya kuweza kufanya chochote, move to next level for excellence. Chochote kitakachokuja mikononi mwako, fanya kwa bidii yako yote. Watu waseme hakuna mtu kama huyu, lakini wanasema kwamba ukiona bidii ya mtu huku nyuma anafanya kazi kubwa, sio kama inatokea tu hivi hivi. Kwa everything you do, in anything you touch, pray to God to give you the next level. Twende pamoja katika kiwango kingine. Nimefurahi sasa hivi kuna wengi ambao wanawahi kwenye ibada. Tulikuwa na shida mwanzo, lakini bado kuna wengi hawaandiki. Learn to write next level. In anything you do, go to next level. Think about next level. Sio mtu pale pale ulipo. Ngoja nikwambie, waliobadilisha dunia sio watu wazee kama mimi. Waliobadilisha dunia ni vijana wadogo kama nyinyi. Ndio walioleta tofauti katika maisha ya dunia hii ambayo watu wanaishi. But if you don't want to go to next level, shall remain the same. Miaka itapita, watakuja vijana wadogo huko wengine nyuma, watakwenda kwenye next level, kuacha hapo ulipo. Father, help me to go to next level. Sasa usifanye juhudi yako. Mungu anakupa hekima na neema ya kumove kwenda kwenye next level. Kwa next level is not about your own effort. No, it's about God giving you grace to go to next level. Tunapoenda kuomba asubuhi ya leo, ninaona kila mmoja wenu akiingia next level. Ninaona mtu ambaye aliweza kufeli katika masomo fulani leo akiingia katika masomo ambayo anapata A. Hiyo ndio inaitwa next level. Lakini ukitaka kubaki katika level ile unashangaa umeenda, ulikuwa juu unashuka chini. Kwa jitahidi kila jambo, go to next level na Mungu atakupa neema. Tusimame. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Mungu wangu, nimeamka leo, nahitaji kwenda kiwango kingine. Baba, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili, uliposhusha nguvu ya Roho Mtakatifu, kanisa liliingia kiwango cha pili. Ninaomba na mimi sasa katika maisha yangu ya kiroho, e Bwana, sababisha niingie kiwango cha pili. Nahitaji kuingia kiwango cha juu katika maombi, nahitaji kuingia kiwango cha juu katika kusoma neno, nahitaji kuingia kiwango cha juu katika kuhubiri Injili, nahitaji kuingia kiwango cha juu Baba katika kushirikisha watu habari za Yesu. Ninaomba neema ya kuingia kiwango cha juu. Nahitaji kwenda juu Bwana, nahitaji kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo lai. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, kila bahari ya Shamu ambayo inaathiri maisha yangu na inanyanyasa maisha yangu, ewe bahari ya Shamu, sikia sauti ya Bwana, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. E Bwana, naomba asubuhi ya leo uinuke Bwana kwa nguvu zako na ukamilishe kile ambacho umekianzisha katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo maisha yangu yaisikie sauti yako na yaweze kumwaibisha adui yoyote wa mwili wangu katika jina la Yesu. Tabia yoyote katika mwili wangu ambao Bwana imekuwa sababu ya mimi kutoondoka hapa nilipo, ninaivunja asubuhi ya leo, ninaamuru ishindwe katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninazika adui yoyote ambaye ametumwa kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, kuharibu huduma yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya kunikatisha tamaa ninaivunja asubuhi ya leo. Roho yoyote ya kuvunjika moyo ninaivunja asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Naomba unisikize kwa makini. Kama kuna silaha shetani ametumia kuharibu maisha ya watu ni kuvunjika moyo. Watu wanakaa, unaamua tu kujenga mwenyewe dunia nyingine ya kwako. Nimekaa chini naanza kuwaza, mimi nafikiri sifai, mimi ni waovyo, mimi mjinga, mbona wengine wako hivi? Unajishusha, unakosa nguvu ya kwenda mbele. Ndio maana Daudi akasema furaha ya Bwana ndiye nguvu yangu. Ndio maana akasema kwamba katika shida yangu nalimuita Bwana. Jipe nguvu katika Mungu wako. Mungu anamchukua Yoshua, anamwambia mtumishi wangu Musa anaondoka. Na alipoondoka, mtumishi wangu Musa ameondoka, ukawe na moyo mkuu na ushujaa. Mungu anataka watu wenye ushujaa kuwapeleka kiwango cha pili.
Mwambie Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya kuvunjika moyo, ya kukata tamaa katika maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu. Roho yoyote ya kuvunjika moyo, ya kukata tamaa, kufa katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ewe roho ya kukata tamaa, ewe roho ya kuchoka, ewe roho ya kurudi nyuma, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kufa siku ya leo, kufa asubuhi ya leo. Sikutaki kwa jina la Yesu. Sitakata tamaa, sitachoka, sitarudi nyuma, nitamwamini Mungu katika jina la Yesu. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi ninasonga mbele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya nira ambayo imefungwa katika maisha yangu kunizuia nisifike hatima ambayo Mungu umeiweka, ninavunja nira hiyo katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba unionyeshe siri zilizofichwa katika maisha yangu, e Bwana, nikapate kufika huko na kulitii jina lako katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninakiri kwamba mimi sizuiwi na mtu yoyote wala siguswi na mtu yoyote, maana Mungu wangu unanilinda pande zote katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ule uovu na juu ya uovu ambao umekusudia kuharibu maisha yangu, naomba ushindwe kwa moto katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo utoe upanga wako na upigane vita kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, maadui ambao hawataki kutubu na wamekataa kushindwa, wameendelea kupigana nami, maadui katika mwili wangu, maadui wa afya yangu, maadui wa uzima wangu, maadui wa akili yangu, enyi maadui, ninawaamuru kwa jina la Yesu, kufa asubuhi ya leo, shindwa milele. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kunifunulia siri zilizofichwa za maadui zangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kunifunulia siri zilizofichwa za maadui zangu katika jina la Yesu. Watu ambao naishi nao wanajifanya kama marafiki, kumbe ni wanafiki na ni maadui wangu. Baba waumbue, Baba waumbue katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba kiwanda chochote kinachozalisha uovu katika ulimwengu wa roho kikapate kuungua moto asubuhi ya leo katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba uniwezeshe asubuhi ya leo, unibadilishe Bwana, ili nami ukanitumie kwa ajili ya kubadilisha dunia kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Hebu sikiliza kwa makini, ombi hili ni la muhimu sana katika ya maisha. Unahitaji wasaidizi, peke yako huwezi. Kitu ambacho kitakupeleka next level ni wasaidizi. Labda nikupe tu mfano. Yusufu alizaliwa kama mtu wa kawaida. Alipotiwa kwenye shimo, ikabidi apate wasaidizi wa Midiani wale. Ni jambo baya la kuuzwa utumwa, lakini ndio akamsaidia kwenda Misri. Alipokuwa gerezani, ilibidi apate watu walikuwa wanafanya nyumba ya mfalme, wakamweleza nyumba ya mfalme ilivyofanya kazi, wakaeleza kuhusu ufalme, wakaeleza kuhusu utawala, wakampa stori za mambo ya ufalme. Wale watu wakampeleka next level. Alipokuwa ndani ya nyumba ya Potifa, alikutana na watu ambao walimsaidia kwenda next level. Naomba nikwambie, kuna watu Mungu amewaandaa uweze kukutana nao wakupeleka next level, lakini adui hataki kukutana nao. Kwa hiyo utakapokuwa unataka kukutana nao, na mimi unashangaa umepisha njia nyingine, na ukikosea ukawakosa watu ambao wanatakiwa kupeleka next level, hakuna utakaokwenda. Mpendwa, ninatamani asubuhi ya leo Mungu akukutanishe na watu sahihi kwa ajili ya matokeo sahihi katika maisha yako. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ukanikutanishe na watu sahihi. Baba, ninaomba 2022 nikutanishe na watu sahihi ambao watanisaidia kwenda next level katika jina la Yesu. Baba, ninaomba, ninakataa kuishi maisha ambayo ni ya kupotea potea, maisha ya kuvagabond. Baba, ninaomba neema ya kukutana na watu sahihi ambao watanipeleka kiwango kingine katika jina la Yesu. Baba, naomba neema ya kukutana na watu sahihi ambao Mungu utawatumia kunipeleka kiwango kingine katika jina la Yesu. Watu wowote ambao sitaki kukutana nao, ambao ni waovu, wanataka kunishusha chini, Baba, pangua mpango wa kukutana nao, ondoa katika njia yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo wanadamu ambao mimi siwajui kokote waliko wakapate kunisaidia kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba wanadamu ambao siwajui kokote waliko ambao Mungu utawatumia kwa vinywa vyao, kwa matendo yao kunipeleka hatua nyingine katika jina la Yesu.
Ambao Mungu utawatumia kwa vinywa vyao, kwa matendo yao kupeleka hatua nyingine katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba kuanzia leo mahali ambapo nilifukuzwa wakanidharau wakapate kuniita na kunipokea katika jina la Yesu.
Baba yangu, ninaomba kuanzia leo, mahali ambapo nilifukuzwa wakanidharau wakapate na kunipokea katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba mahali ambapo nilifukuzwa na wakanidharau, naomba wakapate kuniita na wakalipokee katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba mahali ambapo nilifukuzwa na wakanidharau, naomba wakapate kuniita na wakanipokea katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ile nguvu iliyomwinua Yusufu kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine ikapate kutokea kwenye maisha yangu na kubadilisha historia ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ile nguvu iliyomwinua Yusufu kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine ikapate kutokea kwenye maisha yangu na kubadilisha historia ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ile nguvu ya asili ambayo ilimwezesha Yusufu kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango cha juu, Baba, ikatokee kwenye maisha yangu na ikaniwezeshe Bwana kwenda kiwango cha juu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ile nguvu ya asili ambayo ilimwezesha Yusufu kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango cha juu, Baba, ikatokee kwenye maisha yangu na ikaniwezeshe Bwana kwenda kiwango cha juu katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaharibu na kusambaratisha kila ajenda ya kishetani kinyume cha matarajio yangu, kinyume cha matarajio yangu.
Baba yangu, ninaharibu na kusambaratisha kila ajenda ya shetani kinyume cha matarajio yangu, kinyume cha matarajio yangu.
Baba, umesema matarajio ya mwenye haki hakika atatimia.
Baba, umesema matarajio ya mwenye haki hakika yatatimia.
Baba, umesema matarajio ya mwenye haki hakika atatimia.
Baba, umesema matarajio ya mwenye haki hakika yatatimia.
Ee Mungu wa mbingu na nchi, naomba usababishe furaha yangu, ile sherehe yangu ya kuinuliwa juu ikapate kutokea upesi.
Ee Mungu wa mbingu na nchi, naomba usababishe furaha yangu, sherehe yangu ya kuinuliwa juu ikapate kutokea upesi.
Baba, sababisha ile sherehe yangu ya kuinuliwa kiwango kingine ikapate kutokea upesi katika jina la Yesu.
Baba, sababisha ile sherehe yangu ya kuinuliwa kiwango kingine ikapate kutokea upesi katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote, nguvu yoyote ambayo inazuia na inaendeleza changamoto na matatizo kwenye maisha yangu, ninaomba ipate kufa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote, nguvu yoyote ambayo inazuia na inaendeleza changamoto na matatizo kwenye maisha yangu, ninaomba ipate kufa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nyota yangu itaheshimiwa katika nchi ya walio hai, sio nchi waliokufa, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nyota yangu itaheshimiwa katika nchi ya walio hai, sio nchi ya waliokufa, katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, naomba unifanye mimi kuwa ni karakana yako, unifanye mimi kama sehemu yako ya maonyesho, maana wewe ni mwema, na ukajitukuze Bwana kupitia maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba yangu, naomba unifanye mimi kuwa karakana yako, unifanye mimi kama sehemu yako ya maonyesho, maana wewe ni mwema, na ukajitukuze Bwana kupitia maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, naomba unifanye mimi kuwa karakana yako, naomba unifanye mimi kama sehemu yako ya maonyesho, ili Mungu kajitukuze kupitia maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba yangu, ninaomba unifanye mimi kuwa karakana yako, naomba unifanye mimi kama sehemu yako ya maonyesho, ili Mungu kajitukuze kupitia maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kama ulivyomfanyia Danieli, ninaomba Mungu ukainua wasaidizi, watu watakaonisaidia kutimiza hatima kwa utukufu na ushindi katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kama ulivyomfanyia Daniel, ninaomba Mungu ukainue wasaidizi, watu watakaonisaidia kutimiza hatima kwa utukufu na ushindi katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu wa Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukanisaidie nifikie hatima yangu kwa moto na kwa nguvu katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu wa Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukanisaidie nifikie hatima yangu kwa moto na kwa nguvu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba nifikie hatima yangu kwa nguvu na moto kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba nifikie hatima yangu kwa nguvu na moto kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila mamlaka ambayo inazalisha nila kwa ajili ya kukamata hatima yangu, ninaomba mamlaka hiyo ipate kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila mamlaka inazalisha nira kwa ajili ya kukamata hatima yangu, ninaomba mamlaka hiyo ipate kufa kwa jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo aliye, mamlaka yoyote ambayo inazalisha nila kinyume na mapenzi yako juu ya maisha yangu, ninaomba ikapate kufa katika jina la Yesu.
Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, mamlaka yoyote ambayo inazalisha nira kinyume na mapenzi yako juu ya maisha yangu, ninaomba ikapate kufa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya silaha ya kichawi ambayo imeelekezwa kwangu, ninaomba asubuhi ya leo ikapate kuangamia kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya silaha ya kichawi ambayo imeelekezwa kwangu, ninaomba asubuhi ya leo ikapate kuangamia kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, midomo yoyote ambayo inanena mabaya juu ya maisha yangu, watu waliokaa vikao wananena mabaya juu ya maisha yangu, naomba wanyamazishwe milele, naomba wanyamazishwe milele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, midomo yoyote ambayo inanena mabaya juu ya maisha yangu, watu waliokaa vikao wananena mabaya juu ya maisha yangu, naomba wanyamazishwe milele, naomba wanyamazishwe milele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo, ninaiombea huduma ya Success kwamba Mungu kaipe kibali.
Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo, naiombea huduma ya Success kwamba Mungu kaipe kibali.
Baba, kaipe kibali cha kusimama.
Baba, ukaipe kibali cha kusimama.
Tunaomba Mungu wa mbinguni ukapigane vita vinavyopiganwa kinyume na huduma ya Success, ukatupe kibali Bwana.
Tunaomba Mungu wa mbinguni ukapigane vita vinavyopiganwa kinyume na huduma ya Success, ukatupe kibali Bwana, wale wanaoinuka kinyume chetu Bwana, ukawapige wewe kwenye ulimwengu wa roho.
Wale wanaoinuka kinyume chetu Bwana, ukawapige wewe kwenye ulimwengu wa roho. Baba, ukatupe neema ya kuweza kustawi na kutimiliza kusudi chini ya jua katika jina la Yesu.
Baba, ukatupe neema ya kuweza kustawi na kutimiza kusudi chini ya jua katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba makusudi yako yakapate kutimia katika huduma ya Success.
Baba, tunaomba makusudi yako yakapate kutimia katika huduma ya Success.
Baba, tunaomba makusudi yako yakapate kutimia katika huduma ya Success katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba makusudi yako yakapate kutimia katika huduma ya Success katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba makusudi yako yakapate kutimia katika huduma ya Success katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba makusudi yako yakapate kutimia katika huduma ya Success katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba makusudi yako yakapate kutimia katika huduma ya Success.
Baba, tunaomba makusudi yako yakapate kutimia katika huduma ya Success.
Tunaomba Mungu wa mbinguni ukapate kuongoza huduma hii kule ulikokusudia, ili ikalete matunda yenye utukufu katika maisha ya wanadamu.
Tunaomba Mungu wa mbinguni ukapate kuongoza huduma hii kule ulikokusudia, ili ikalete matunda yenye utukufu katika maisha ya wanadamu.
Baba, itangaze huduma hii.
Baba, itangaze huduma hii.
Baba, itangaze huduma hii, ukalete nafsi, ukalete nafsi kwa utukufu wa jina lako.
Baba, itangaze huduma hii, ukalete nafsi, ukalete nafsi kwa utukufu wa jina lako.
Kupitia huduma hii maisha ya watu wengi yakabadilike na utukufu wako ukaonekane Katika jina la Yesu.
Kupitia huduma hii maisha ya watu wengi yakabadilike na utukufu wako
Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa mfalme, unabaki kuwa kimbilio katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi mshukuru Mungu asubuhi ya leo, na kama kuna kitu nataka bado kumwambia Bwana, mwambie. Naomba mshukuru Mungu kwa ajili ya maombi katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kibali, asante kwa ajili ya ibada hii Bwana, asante kunena nasi Bwana, asante kufunua makuu yatokana na sheria yako, asante kutupa neema Bwana. Tunalishukuru jina lako kwa sababu wewe uko pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Baba, asante kusikia kilio chetu, asante kusikia dua yetu, asante kusikia sala yetu. Asante Mungu, wewe ni mwema. Oh, pokea sifa na shukrani, maana maombi ya mwenye haki sio ya bure mbele zako. Mungu, utatimiza matarajio ya moyo wa mwenye haki. Pokea sifa Bwana, pokea heshima Mungu wangu, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru Baba, ninakutukuza Baba, ninakuabudu wewe peke yako, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mungu wetu, ninakutukuza peke yako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuseme pamoja neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.